Maswala ya biashara, namna ya kuendesha, kuanzisha na vilevile kupanua biashara yako, ndio maswala ambayo tunazungumzia hapa kila Jumanne katika NTV. Sasa hii leo tukiangazia swala kuhusiana na kupata fedha za kuanzisha biashara, wanasema ni mtaji, kwa kimombo ni capital. Studioni wapo wageni ambao wanajihusisha na biashara tofauti, wapo wataalamu ambao wanajihusisha na kutoa ushauri kuhusiana na masuala haya ya biashara, na tutakuwa tukisikiza kauli zao kujua ni mangapi na masuala gani ambayo wamefanya kuhusiana na mambo hayo. Na kumbuka pia kwa wapenzi wa kabumbu, hapo baadaye kidogo tutakuwa tukiwapasheni ni kina nani ambao wametajwa katika kikosi cha Harambee Stars ambacho kitakuwa kikiingia katika kambi ya mazoezi wiki ijayo kuanza mazoezi kujiandaa kwa kipute cha taifa bingwa barani Afrika, mchezo wa kabumbu ambao ni AFCON ambao utakuwa ikiandaliwa pale Misri na Kenya itakuwa ikishiriki. Kwa hivyo baadaye kidogo tutakuwa tukiwatajieni ni kina nani ambao watakuwa katika kambi hiyo. Kumbuka tu kwamba hiki ni kikosi awali, manake baada ya mazoezi basi kuna wale ambao watakuwa wakisafiri ili kwenda kuwakilisha Kenya kule. Lakini tukirejelea mada yetu ya siku, wageni wangu studioni kuwatambulisha kuanzia mwisho upande wa kulia ni Moses Karanja ambaye ni mratibu wa mikakati katika Business Incubation Africa. Najua sana ungependa kutumia business strategist, unasema hivyo. Ndivyo hivyo. Kisha yupo Frederick Magadi ambaye ni muasisi au mwanzilishi wa ProTeam Movers.
Yes.
Watu wa kuhamisha watu.
Tunabeba kila kitu.
Lakini kwa hiari yao, muhamishi kwa lazima.
Ah, kwa hiari yao.
Naam, kisha upande huu yupo John Maina ambaye ni agenti wa uagizaji na usafirishaji bidhaa katika Young Line. Wanasema ni clearing and forwarding.
Naam.
Naam, karibu sana katika studio zetu na tutakuwa tukimtarajia mgeni mwingine ambaye atakuwa akijiunga nasi tukiendelea penye uzima na uhai. Lakini kwa sasa tunaanza tu kwa kuangazia biashara. Pengine nianze na wewe Moses. Tunapozungumzia biashara, wengi wanasema kwamba kuna changamoto kubwa ya kupata ule mtaji ama ile capital ya kuanzisha biashara. Mtu ana mawazo mazuri kisha akawa kwamba fedha anahisi kwamba hajui atazitoa wapi za kuanzisha. Kuna mbinu nyingi za kukopa na mikakati mingine kama hiyo. Wewe kwa mtazamo wako unahisi kwamba changamoto kuu ya kupata mtaji hapa nchini huwa ni nini?
Kwanza hata kabla tufike kwa kupata fedha, kuna changamoto kubwa katika watu wanaotaka kuanza biashara. Kwanza ni hawana ule mwito au lengo la kufanya biashara. They don't have the purpose of doing that business. Na watu wengi wanaotaka kupeana pesa wanaangalianga lengo lako ni lipi. What is your purpose in doing this business? Na that is one thing yenye wanabiashara wanakosa, because watu wanafanya biashara as copycatting. Nimeona mtu anafanya biashara imesucceed, the next thing nataka kufanya ni kuanza the same business, but I do not have ile authentic idea niko nayo ya kuanza biashara. So before coming kwa kupewa pesa, number one, lazima ukuwe na a very unique idea of business so that ukuwe funded na upewe ile pesa unahitaji.
Kwa hivyo unahisi kwamba ile ari na ule msukumo wa kutaka kufanya biashara unafaa uanze na pia huo unakosekana.
Yes.
Lakini unahisi kwamba je, ujuzi wanao hapa Kenya?
Ujuzi hakuna.
Ujuzi hakuna.
Especially kwa vijana, hawana access kwa information. Kwenye nitaenda kupata pesa, naenda kwa nani? Kama sasa hivi tuko na watu wengi sana wanaitwa venture capitalists in Kenya, lakini vijana hawajui. Kuna very many organizations zinapeana pesa in funding businesses, but young people hawajui.
Hao kazi yao ni gani sasa?
So it is very important wakuwe na hiyo information ya penye wataenda kupata hizi fedha. Of course wanajua the Uwezo Fund and all these others, but kuna watu wengi sana, especially in the field of IT and welfare businesses, ambao wanapewa pesa mingi sana.
Asante sana Fredrick, sijui hapo nakubaliana naye kuna tatizo la kupata capital ya kuanzisha biashara ama ni maneno tu?
Na kuna tatizo kubwa, ni changamoto sana. Unaweza kuwa na ile mori ya kuanzisha biashara hata mpaka uandike business plan na ukuwe na idea mzuri, lakini kuanzisha biashara inafikia hapo. Lengo lako kwa ukishaandika business plan inaweza changamoto inakuanzia kutoka hapo. So most people saa zingine pia niyo experience ya kujua, unajua tuko katika mfumo wa dijitali, si kama ile nyakati ya industrialization. Sasa hii tuko dijitali. So most people unaona wanaanza wanabuni vitu geni zile wanaleta mostly ni zile za kidijitali, kama kwamba wanataka hizi ma apps, hizo ndio wanataka waanzishe. Lakini kuanzisha vitu kama app, umeanzisha app ndio, tuseme umeanzisha app ya kufanya kama Uber, lakini haujui utaimarket vipi. Umepata fedha za kuanzisha hiyo app, lakini utafanya marketing vipi? So kuna hiyo changamoto kubwa, na pia jinsi alivyosema, kukuwa na information Tunasemanga information is power. So hao vijana wadogo wengi wetu hatujui ni wapi tunaweza kimbilia, ama kukuwa na ile mtu wa kukusaidia, kukusupport, kukusukuma, kukutoa katika level ya kwanza kukupeleka level ya pili. Hatuna mtu anaweza amini kijana mdogo. Juu sahii tuseme umemaliza campus, ukuje na idea fulani ya kuanzisha app, uapproach mtaji fulani, umwambie niko na hii na hii. Huyo mtaji labda kama hajaona ile mori wako, ataona ni kama akikupa hizo hela utakimbilia kwa anasa, utakimbilia kwa raha, hautazipeleka kwa ile kwa sababu hauna hiyo experience, hauna ile training, so watakuacha tu hivyo, hakuna mtu atakuamini sana kukupatia hiyo pesa. So hizo ndio changamoto.
Naam, asante sana. Tutakuwa tukirejea kwako pia utueleze wewe ulikabiliana vipi na changamoto hiyo hadi ukaanzisha biashara yako na sasa naamini kwamba imepata kukua kwa kiwango fulani. Naam, asante sana. Maina, sijui kwa upande wako unaweza kusema nini? Hili tatizo lipo au tunalibuni tu kwamba kuna shida ya kupata mtaji?
Hili tatizo la kusema kwamba hatuna mtaji ama hatuna pesa za kuanza biashara ni tatizo ambalo pengine tumeliweka katika akili zetu, kwa kuwa biashara si lazima uanze na pesa mingi. Biashara lazima uanze, utaanza na pesa ndogo chache, kisha uendelee kuongeza. Ukipata riba unaendelea kuongeza. Kwa hivyo hali ya kufikiria kwamba kuna changamoto za kupata mtaji wa kuanzisha biashara silo jambo ambalo ni la kutia hofu zaidi, manake inatakiwa wewe kama mfanya biashara kwanza ukuwe na hamu na gamu ya kuanza ile biashara. Ukishajua biashara ni fulani, fikiria ama ufanye utafiti wa kutosha, ujue kwamba nitahitaji kiasi fulani cha pesa ili kuweza kulipa nyumba, kuweza kulipa wafanyikazi ama mfanyikazi. Kama kwa mfano unaanza biashara ya kutengeneza viazi karai kwa mfano, si lazima utafute kwamba hoteli kubwa Nairobi ama kwa tauni yoyote ile. Utaweza tafuta kibanda kidogo, kisha ukishatoka hapo uendelee na kupanda juu kwa kuongeza ile riba unayopata katika ile biashara na upanuke. Jambo lingine ningetaka kutoa katika akili zetu ni kwamba kuna zile fikira kwamba lazima tuende kwa taasisi kubwa kupata ule mtaji ama kupata zile pesa za kuanza biashara. La hasha, utaweza wewe mwenyewe kama mfanya biashara, bora tu ukuwe na ile hamu ya kufanya ile biashara, umeitambua na umefahamu, ujue kwamba ile biashara ndogo ambayo umeanza uendelee nayo pole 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 pole, ukijiongezea ukijiongezea hadi wewe mwenyewe uweze kupata pesa za kutosha ambazo ungehitaji. Wacha biashara yenyewe ijikuze. Biashara ni uhai, biashara ni hai, ni kitu hai ambacho usipokitunza na kukiangalia vizuri huenda kikaanguka. Kwa hivyo tusikimbilie tu kwenda kwa taasisi kama benki, kama societies kutafuta pesa. Tuanze sisi wenyewe kufikiria jinsi ambavyo tunaweza anza biashara ndogo ndogo na sisi wenyewe tuweze kujikuza kama watu binafsi. Kwa mfano, utaweza anza na kuku, wale kuku wako watatu wanne walio kule nyumbani, utaweza kuwauza ununue mbuzi. Mbuzi akakaa mwaka mmoja, miaka 2 akazaa watoto. Akizaa wazidi kuwa wengi wengi wengi, ndio unaweza kupata pia ile pesa unaowauza na ununue ng'ombe. Ukitaka sasa kuanzia mradi kama vile ndugu yangu amesema kwanza wa kompyuta na kadhalika, huo msingi utafanya ukuwe na pesa za kutosha na mtaji wa kutosha, na hivi kwamba hutaweza kutegemea mtu binafsi ama watu tofauti tofauti. Na pia kuna ile hali ya kufikiria kwamba nikianza biashara lazima nitafute watu. Well, naam, inawezekana kwamba ikiwa kuna biashara ambayo inahitaji mtaji wa shilingi kama milioni 1 ama 500, 500,000 hivi, huenda ukamkuta rafiki yako ama ndugu yako ama yeyote yule ambaye mna uhusiano wako karibu akakusaidia zile pesa. Manake ukienda kwa taasisi kama benki huenda ukagharamika zaidi, kwa kuwa benki siku hizi ziko na ile mtaji mrefu, sio mtaji, riba kubwa kubwa ambazo huenda zikakuwa ni kikwazo katika kukua kwa biashara yako. Kwa hivyo tuanze biashara ndogo na tukue polepole.
Naam, na ni vizuri umetuzungumzia hivyo kuanza biashara ndogo ndogo. Sijui kama uko tayari kuzungumzia mfano wako wewe, pengine ulianzaje? Kwa kifupi tu, ulianzaje na ulikabiliana vipi na zile changamoto ulipokuwa ukianza kuingia katika masuala ya biashara?
Nimpe mfano wangu. Nilipotoka chuo kikuu cha Nairobi mwaka wa 95, Nilisomea Kiswahili na sosiolojia. Baadaye ndio nikatafuta biashara, nikaona ni heri nianze biashara ya wakala ya kutuma bidhaa ng'ambo. Nikakuwa kama clearing agent. Kampuni yangu nikaita Young Line Clearing and Forwarding. Kutoka hapo sikutumia pesa mingi zaidi, nilitumia shilingi 42,000. Nikaanza kibanda pale ama ofisi pale JKIA, nikatafuta tarakilishi, simu kidogo hapo, na nikaanza kutoka nje kuongea na wateja. Baada ya kuongea na wao, wamekuwa kama kielelezo, maanake nikiongea na wateja na niwapatie huduma nzuri, mwingine anapatia yule mwingine, anaeleza yule mwingine, na huduma inaendelea kupanuka zaidi. Kwa hivyo biashara yangu imekuwa tu taratibu taratibu, na kwa sasa tumeweza kuwa miongoni mwa kampuni kubwa zaidi humu nchini ambazo zinatuma bidhaa ng'ambo na kuweza kuwasaidia raia ama wateja ku clear mizigo ama kupitisha mizigo kule Mombasa na JKIA hapa Nairobi. Naam.
Naam, asante sana. Tarajia kwako pia upate kutueleza, maanake najua pia kuna wale wa Kenya ambao wana bidhaa nzuri tu ambazo zinahitajika kule nje, lakini hawajui au hawana uwezo, hao unaweza kuwasaidia vipi na unafaa kujua nini? Na tukirejea kwako Frederick, wewe pia ulianza vipi? Pengine tujue tu kwa kifupi ulianzaje hii biashara yako, maanake kuhamisha watu lazima uwe na malori kadhaa, pengine hiyo ndio dhana ambayo tuko nayo, wale ambao tunajua kazi hii ya movers.
Aya, mimi ni mhasibu, accountant. So nilisoma kwanza, nikamaliza shule, nikaenda nikapata kazi, nikaajiriwa kwa miaka 7. Kisha nikapata, haikuwa changamoto vile, nikaamua kwa nini nihesabu pesa za watu na ilhali naweza jihesabia zangu. Nikaamua wacha nianzishe biashara. So katika ile hali nilikuwa nimejaribu biashara kadhaa. Kwanza nilijaribu kwanza biashara za retail, nikakuwa na duka hizi maviosk nini, zikakataa. Nikajaribu tena nikasema acha nijaribu service industry, ndio nikapata hiyo opportunity ya kufanya moving. So moving basically sisi tunahamisha watu kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, tunakufanyia kila kitu na tunakuletea kila mtu mwenye unahitaji katika ile harakati unapohama. Kama unahitaji mtu wa carpenter, mtu wa electrician, tutakuletea wote. So ni all in one ndani ya all in one yote na unasaviwa. Now, tulianza vipi? Kwa kawaida mtu anafikiria kwamba ndio uanzishe biashara, jinsi ndugu yangu alivyosema, ndio uanzishe biashara lazima ukuwe na pesa fulani, uweke pesa, ukuwe umewekeza pesa fulani. Lakini pia hiyo inaweza kuwa ni changamoto. Unaweza wekeza pesa fulani alafu shida ikatokea ukamwaga tena ile pesa tena ukuwe demoralized, ushindwe utaanza vipi tena. So kwetu sisi tulikuwa mimi na rafiki yangu mwenye tulianzisha naye, tulikuwa na savings zetu zile tulikuwa tumewekeza, tukabarikiwa, tukachukua lori moja, tukaanzisha kuhamisha hapa na kule, hapa na kule. Alafu ile kazi nzuri, kitu tulikuwa tunataka ni at least to build a foundation kubwa na wateja wetu. Juu mteja wako ndiye atakutoa point A, we ndio unamhamisha kutoka point A kupeleka point B. Lakini kwa biashara yeye ndiye atakutoa point, atapandisha biashara yako.
Atapandisha biashara yako sasa.
Ukifanyia huyu mteja vizuri, kesho atakurefer kwa mwingine na hivyo hivyo. Na kuna ile marketing mzuri kuliko ile word of mouth. So hiyo ndio kitu imetujenga mpaka mahali tumefika. Yeah.
Naam. Na hilo mlichukua mkopo ama pesa ambazo mlikuwa mmeweka akiba zilitosha?
Tulikuwa zile akiba tulikuwa tumewekeza kidogo.
Naam.
Yeah.
Hiyo ndio ilitosha kuanzisha.
Hilo ndio ilitosha kuanzisha.
Sasa mna malori mangapi ama bado ni moja tu?
No, sasa tuko na tatu. Alafu pia okay, kazi ya kuhamisha mostly inafanyika at the end of the month.
Ah, mna matatu.
So unapata hata hizi lori zako tatu hazitatosha. Kwa sababu Wakenya kawaida tunataka siku ya mwisho, tarehe 30th of the month.
Naam.
Hiyo ndio kila mtu anataka.
Tena usiku wengine.
Tarehe 30 ya mwezi, hiyo siku ya mwisho ya mwezi ndio kila mtu anataka ahame.
Kuhama.
So unapata uko na kazi mingi kwa siku moja.
Naam.
So inabidi pia una hire zingine, una lease at least to serve clients wako wote.
Ili uweze, naam.
Lakini hata ukiangalia maneno ya kukua na vitu kama lori. Sasa hii ukiangalia kampuni kama Uber hawaown gari lolote, lakini hao ndio wanaendesha biashara vizuri.
Naam. Wanaendesha biashara.
So pia si lazima ukuwe na hiyo, ni kukua tu na akili jinsi ya bora una kazi yako inaweza suluhisha shida ya mtu mwingine na utafute jinsi ya kusuluhisha.
Na pia ufanye hesabu upate unapata faida sio hasara.
Pia unapata unasuluhisha tatizo la mtu, pia unapata faida. Au utaendelea.
Naam, asante sana Moses, wewe unazungumza na vijana sana kuwasaidia, kuwapa ushauri na hata mmoja wale ambao tulikuwa tunawasubiria na mmoja wale ambao umepata kuwasaidia. Na ni nini haswa ambacho hujitokeza sana wanapokuja kwako, wanapotaka kuanza biashara kwa ushauri? Ni tatizo gani kubwa ambalo umekuwa ukigundua kwa vijana wengi ambao wanataka kuanzisha biashara?
Tatizo kubwa ambalo personally nimenotice, kwanza vijana wengi hawana the right motivation. Wanaingia kwa biashara juu waliona brother ako na lori tatu na anataka pesa. But nawaambianga one thing, ukitaka kuingia kwa biashara, jambo la kwanza kufanya, tie your business to your gift. Usifanye biashara kwa sababu umeona mtu mwingine anafanya vizuri. Anza biashara kwa ile talanta uko nayo na ile gift uko nayo ndani yako, kwa sababu ukianza biashara with the wrong motivation, utapata ya kwamba ukifika mahali kuna changamoto, hautakuwa na ile strength ya kuendelea juu motivation ilikuwa ni pesa.
Motisha ya kuendelea kwele.
Na kuna motivation nyingi zingine ambazo vijana wako nazo. Wanaangalia sana celebrities, waimbaji kuna pesa, wanaona hiyo wanasema nataka kuwa mwimbaji, nataka kufanya hivi. So motivation ni kitu moja ambayo ni ya muhimu sana unapoingia kwa biashara, and that is one thing nimeona kwa all the young men ambao nimeongea nao. Pili, especially vijana wadogo hawajijui. Ukimuuliza unataka kufanya nini, ana ile authentic yeye, mimi nataka kufanya hivi, anakwambia nataka kuwa kama so and so, nataka kuwa kama so and so. Hawana ile authentic them yenye wanasema mi nataka kuwa kama mimi binafsi, yes.
Ule msukumo wake binafsi, anajua nataka hiki. Naam.
Wako na influence nyingi sana from outside in our influence to go kwa direction hii.
Naam, asante, nimependa hiyo kauli. Maina, sijui kama ulizingatia ile ulipokuwa ukianza, maanake ulisomea Kiswahili na sosiolojia, kisha haya ni masuala unayopenda au kuna kitu ambacho unakipenda katika ile kazi? Sijui hilo lina uzito gani, kwamba ni vizuri ufanye biashara ambayo inaambatana na unachopenda, ina umuhimu hiyo?
Sio lazima, sio lazima uende katika biashara ambayo pengine ulisomea.
Naam.
Ndugu yangu ni accountant mhasibu pale, alibadilisha katika biashara tofauti.
Ameingia kwa biashara.
Biashara ni talanta. Biashara ni jambo ambalo linakufanya wewe ikifika Jumapili jioni uwe na hamu na gamu ya kuamka asubuhi uende utafute riziki. Hilo ni jambo, ni msukumo ambao hauna labda, kwa sababu huo ndio msingi ambao utafanya wewe mwenyewe ukae kwa biashara yako kukiwa na mawimbi ama dhoruba. Manake jambo la muhimu ni kujiuliza, je, nikiingia kwa hii biashara nitaweza kustahimili dhoruba na mawimbi ambayo hutokezea katika biashara? Je, kukuwa na msukosuko wa kisiasa katika biashara hii huenda nikaathirika? Je, ikiwa kwamba inafika mahali nipate wenzangu ambao wameanza biashara kama hii, huenda nikapambana na wao pia na niwe bora zaidi? Haya ndio maswali ambao msingi ambao unatakiwa kujiuliza wewe mwenyewe, na ili ukiamka asubuhi ukienda kwa hiyo biashara yako itakuwa kwamba wewe mwenyewe unajiendesha wewe mwenyewe, hauendeshwi na mtu yote. Nikwambie kwa mfano upande wa kwangu, nikiamka asubuhi mimi nikienda kuhudumia wateja wangu wa clearing and forwarding, mimi huwa nafurahi sana. Maanake najua hii ndio talanta yangu ambayo iko kwa damu yangu na ni ambayo nimeamua kwa akili yangu kwamba nitaifanya mpaka mwisho. Na ili uweze kujua kwamba biashara yako inafanya vizuri, ni vizuri kuuliza wale wateja, je, huduma yangu imekuwa aje? Kama imekuwa na kasoro, rekebisha mahali ambapo wanakuambia kwamba kuna kasoro. Kwa mfano ikiwa ume clear gari kwa mfano, umewatengenezea stakabadhi za clear gari Mombasa ama kutuma bidhaa pale JKIA vile mimi hufanya, ikiwa kwamba yule mteja ameona kwamba bei imekuwa juu, ni dhati, ni vizuri yeye mwenyewe mkae pamoja na yeye muulize, je, huduma yangu imekuwa nzuri kwa upande ama imekuwa mbaya kwa upande gani? Huenda akakwambia je, akakwambia hapana, bei yako imekuwa juu kidogo, hebu rekebisha hapa. Ukirekebisha na huku ukizingatia kwamba lazima ufanye faida, manake biashara ni faida. Na jambo lingine ambalo ningetaka kusema ni kwamba vijana wana kasumba, na hiyo ni kasumba mbaya ya kusema kwamba wakiingia katika biashara mara moja hivi wataanza kuendesha V8. Hiyo ni kasumba haisaidii.
Wanataka wapate pesa za moja kwa moja. Na kabla ya kuendelea kidogo, tupate kumsikiza mwenzangu Fatma Bugu ambaye yuko kule mitaani hapa Nairobi. Fatma, wapo unatupata, tueleze wananchi wanasema nini kuhusiana na mada yetu ya leo.
Asante sana Dan Mule. Wengi wetu huwa na ndoto ya kuwa siku moja tutaweza kumiliki biashara, lakini ndoto hizi wakati mwingi hubakia kuwa vichwani mwetu na hata katika maandishi, kwani ikija wakati wa utekelezaji huwa ni Swala la kupata mtaji huwa ni kikwazo kikuu, na nipo na mfanyibiashara ambaye ataweza kutuelezea ni changamoto gani ambazo yeye hupitia ili siku moja aweze kuwa na biashara yake ama kumiliki biashara yake binafsi. Anza na majina yako.
Majina yangu naitwa Ann Kanyagia.
Naam, mtuelezee ni changamoto gani unapitia ili kuhakikisha kuwa siku moja utakuja kuwa na mmiliki wa biashara yako.
As a challenge that I get, I've been employed for the last 4 years. I would like to start my own business, but kulingana na ile mshahara unapata manze, unapata kuna mahitaji zako, kuna familia, so ile kitu una save unapata hata huwezi uka start your own business. But my dream is to start my own business. Since I've been in business for almost 4 or more years.
Na kama venye unavyosema kwamba unaweka akiba zako lakini kuna mahitaji mengi, ni njia gani mbadala ambazo unatumia kuhakikisha kuwa ndoto yako inatimia?
Siku moja ningependa at least nipate loan niweze kuweka biashara yangu, nikuwe narudisha kidogo kidogo, of which it's very hard cause unapata ile do umesave kwa bank, hata ukienda kuitisha loan huwezi ukapewa loan yenye inatosha kuweka biashara.
Naam, kama unavyosikia Dan Mule, ni kweli ni changamoto ambayo si peke yake inayokumba wafanyabiashara, hata wale ambao tayari wako na biashara zao bado wanakumbwa na changamoto ya kuhakikisha kuwa biashara yao inakuzwa ama ningesema kwamba wale ambao wana biashara zao tayari wanakumbwa na changamoto ya kukuza biashara zao kwa kukosa fedha za kutosha. Na pia kuna taasisi mbalimbali ambazo zinawakopesha watu mikopo ya kuweza kuanzisha ama kuendeleza biashara zao. Labda hizi taasisi kama hizi zinaweza kuwasaidia vijana ambao wako na azma ya kuanzisha biashara zao siku za mbeleni, kwani kweli ni wengi wao wako na changamoto kubwa kubwa ambazo zinawakumba. Kwani ukiangalia saizi kupata ajira pia ni changamoto, na wengi wao kama njia mbadala ya kupata riziki wana azma ya kuanzisha biashara zao, lakini pia ndoto hizi hazitimii, zinabaki kwa ndoto. Na taasisi hizi na pia kama wale ambao na biashara zao wanaweza kuweka akiba ama pia katika kuna mambo mbalimbali ambayo unaweza kufanya kuhakikisha kuwa unaanzisha biashara yako, kama kuchukua mkopo katika taasisi mbalimbali, na pia kuhakikisha kuwa kama uko na biashara yako ama riski unazopata kila siku unaweza kuweka akiba kidogo kidogo ya kuhakikisha kuwa maybe wakati inafika mwaka mmoja una akiba yako ya kutosha kuanzisha biashara. Na pia unaweza kupata mchango kwa ndugu ambao wanaweza kukuchangia. Kama wakati mwingi unapata katika harusi watu changiwa, pia katika biashara mtu anaweza kuchangiwa ili aweze kuanzisha biashara yake. Sina mengi, ni hayo tu. Dan Mule, narudi kwako.
Naam, asante sana Fatma Bogu, hayo machache ametufaa sana, manake umesema na mmoja wale ambao wanafanya biashara, na nimeona wageni wangu studioni wakitabasamu tu walipokuwa wanasikiza. Utatueleza wana mtazamo gani kuhusiana na kauli zake. Anasema yeye angependa kuanzisha biashara. Maina, pengine nianze na wewe, unataka kuanzisha biashara lakini umeajiriwa, utaamua vipi? Utajua vipi wakati umefika kwamba sasa niko tayari kuanzisha biashara yangu?
Kuanza biashara yote huwa ni msukumo wa mtu binafsi ambao huwezi kusema ni msukumo wa aina fulani, na kuna kosa ambalo sisi wenyewe hufanya. Unafikiria kwamba ndugu yangu hapa Samuel ameanza biashara ya kutembeza ama kuchukua vitu kutoka sehemu moja hadi nyingine na amefaulu, sembuse mimi. Usijiulize kwamba kwa sababu ndugu yangu Samuel amefaulu kufanya biashara yake uanze kama ile ile. Huenda ikawa tajriba yako ni tofauti. Tajriba ya uanzishi wa biashara si lazima kwamba umeajiriwa miaka 10 kuuza nguo kisha wewe uanze kibanda cha kuuza nguo. La hasha. Uwezo wa kuuza nguo uko na tajriba tofauti. Anza biashara kulingana na uwezo wako, kulingana na vile unaweza kuimudu hiyo biashara na uweze kuona kwamba hiyo biashara inakuletea faida. Kwa mfano, si lazima uanze biashara ya kuuza pengine magari kama kwa sababu ulikuwa umeajiriwa pale. Anza biashara nyingine ambayo itakulengesha tu upande wa kufaulu upande wa kwako. Utaweza anza kuuza hata kama ni maploti, utaweza anza kuuza uuzaji tofauti tofauti na utafaulu tu kivyako. Naam.
Naam, asante sana Frederick. Wewe sijui ulijuaje uko tayari kwamba niko tayari sasa kuanza biashara yangu? Maanake yule anasema angependa kuanza lakini atajuaje kwamba sasa niko tayari naanza? Na pengine hata kabla ya kuzungumza, Simon Oriko ambaye tulikuwa tunamsubiri amefika. Karibu katika studio, ni mgeni ambaye tulikuwa Tunamsubiri ambaye ni mratibu wa masuala ya mitindo ya mavazi ya wanaume, anajishughulisha kwa kimombo anasema ni fashion design. Karibu katika studio zetu, tutakuwa tukikupa muda baada ya muda usio mrefu. Frederick, hilo swala.
Haya, ndio nitoke katika kazi ya employment nianze sasa biashara yangu. Nikiwa pale employment kwanza nilijaribu, nilikwambia nilijaribu kwanza vitu kadhaa kwanza. Kuna ile testing the waters, kujaribu kama naweza nikiacha employment leo, je, naweza jisimamia kama mwanabiashara? Nikajaribu ikaanguka, ikajaribu ikaanguka. So by the time nilikuwa naacha, nilikuwa najua nisha test the waters, nikajua ni wapi naweza fikia. Alafu pia jinsi anavyosema talanta, mimi nikiwa employed hapa, tangu siku zangu za shule nilikuwa na talanta yangu ni kama organization skills. Niko na hiyo nguvu ya kuorganize watu hata tukiwa shuleni, nikiwa kazini, hizi ma end of year party nilikuwa napewa ni organize, na naweza organize yote ya kampuni mzima na kila kitu inaenda sawa sawa.
Kwa darasani ulikuwa kiranja unaandika majina yale ambao
wanapiga kelele.
Na pengine utaendelea tu sasa hivi, lakini najua Martin Mwaura yuko tayari akiwa pale Murang'a, kisha tukao tukirejea kwake Frederick. Martin Mwaura, wananchi wanasemaje huko Murang'a kuhusiana na mada yetu ya leo?
Asante sana kaka Dan kwenye studio. Na ili kuendeleza tu mjadala wetu ambao ni mtaji wa kuanzisha biashara. Hapa tu niko nje ya afisi za kaunti ya Murang'a, serikali ya kaunti ya Murang'a. Nataka tu kuzungumza na afisa mkuu anayesimamia ukulima, sababu pande yangu naona kuwa kuna kiangulio ambacho wanataka kupeana kwa kikundi cha vijana ili waweze kuangua mayai na waweze kujiendeleza. Kuna njia mingi sana za kupata mtaji kama mlivyosema, kuna wale wanapata msaada, kuna wale wanachukua mkopo, kuna wale pia wanasaidiwa na wazazi. Na hapa niliposimama kuna vijana tu, na nitaweza tu kuzungumza nao, wanaweza kuniambia hawa walipata mtaji wao wapi ili waweze kufanya jambo ambalo wanafanya. Lakini kabla sijafika hapo, ningetaka tu kuanza na afisa mkuu anieleze ni nini tunafanya hapa leo. Haya, asante sana. Ningetaka tu nianze kwa majina na uniambie tuko hapa sababu ya nini leo.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Peter Njangi na mimi ndiye afisa mkuu ambaye anasimamia wizara hii yetu ya kilimo na mifugo na samaki na mazingira yetu katika wilaya yetu ya Murang'a. Na wakati huu tuko hapa kwa sababu niko na vijana kutoka pande ya Kangema ambao nilitembea huko nikakuta kwamba wanajaribu kuimudu kimaisha, lakini wako na changamoto kadhaa kadhaa, kwa sababu tulikuwa tumemsaidia through Apatana kupata vifaranga kuku ambazo walikuwa wanajaribu kufuga, lakini shida yao sana sana ilikuwa kupata sasa vifaranga kutoka kwa hizo kuku. Sasa tukaona sisi sababu tuko na mradi wa kuboresha vijana kwa kilimo, both kwa dairy na pia kwa poultry, nikaona kwamba sasa sisi kama serikali tuwasaidie, tuwapatie incubator moja ambayo itakuwa na capacity ya zaidi ya mayai 500, na wakitumia hii watapata vifaranga. Vifaranga hapa tunaona kwamba watajimudu kimaisha kwa sababu yai moja huku kwetu ya kienyeji ni kama 20. Baada ya siku kama 21 itakuwa kifaranga ambacho ikauzwa 100. Kwa hivyo unaona kwamba watakuwa wakitransform hiyo 20 bob to 20 to 100 shillings katika siku za 21 days. Wakifanya hivyo na halafu calculate na 500, utaona kwamba hawa vijana watajimudu. Kazi yetu sana sana ni kuona kwamba hawa vijana ambao wanasema hakuna kazi Kenya mzima, tunataka kuambia kwamba kuna kazi mingi katika kilimo. Na katika Murang'a tuna mradi wa kusaidia vijana ambao hawana kazi, tuwa promote, tuwaambie kwamba wamejimudu kimaisha badala ya kukaa kwa mitaa mitaa wakisema kuna kazi. Sasa hii ni kielelezo kimoja ambazo tulichukua, tunataka kuwapatia hii incubator, alafu baadaye tuna zingine hizi ambazo tutawapatia wale ambao wataonyesha kwamba wako na kipawa na uwezo wa kujimudu kimaisha.
Asante sana.
Yes.
Nashukuru. Haya, ningetaka tu kuzungumza na kijana, niambie ndio mwenyekiti wa kikundi hiki. Nataka tu niambie nyinyi mnahisi vipi mkiwa mmepatiwa kiangulio hiki na ni shida gani mlikuwa mnapitia?
Kwanza kabisa ningesema majina yangu ni Julius Gitahi Macharia, chairman wa Can 15 Self Help Group, na tumetoka pande ya Kangema Rwathia Ward. Na ile kitu cha muhimu sana ningetaka kusema ni kumshukuru Mungu kwa.
Kwa mahali tumetufikisha kwa upande ya ukulima na upande ya sana sana kwa ufugaji wa kuku. Tulikuwa mbeleni tukisumbuka sana mambo ya kuagua kuku, lakini saa hii naona county government ikiongozwa naye Mwangi wa Iria imetusaidia sana na hii incubator ambayo nadhania lazima itusaidie, na sio sisi peke yetu, pia our area community, watu wenye wametuzunguka kwa kijiji lazima watasaidika, kwa sababu hii mradi sio yetu peke yetu. Tuliambiwa hii mradi tu extend kwa wengine, na naona lazima tutafanya hivyo. Kwa hivyo hiyo mambo ya kuagua kuku lazima tutaifanya kwa urahisi sasa, kwa sababu hapo mbeleni tulikuwa tunatumia kuku wa kienyeji, lakini saa hii ukienda huko kijijini mambo ya hizo kuku hakuna sana. Saa hizi tunatumia sasa, tutakuwa tunatumia hii incubator. Kwa hivyo ningewashukuru sana, na jambo lingine ningetaka kuongezea ni kuhusu market. Tunadhania pia Mwangi wa Iria atatusupport kupitia MCA wetu Bwana Mweri, kwa sababu ndiye alitufikisha mahali hapa mambo ya incubator. Najua tena tukienda upande ya soko, hata ingawa iko, tunadhania tutaendeleza hii mradi yetu kabisa. Kwa hivyo lazima tungeomba tuwatembelee siku ingine, wakati tutawatembelea tukiwa na shida ingine, lazima watatusaidia.
Asante sana.
Sawa sawa.
Ningezungumza tu na kijana mmoja wa mwisho hapa. Kuna watu wengi wana shida ya kupata mtaji ama capital. Nyinyi mlitoa wapi capital ama mlianza vipi ndio muweze kufikia hapa ambapo mahali mmefika?
Kwanza kabisa mimi naitwa Joseph Kamau Githinji, nimetoka pande ya Kiawabogo. Mimi ni member wa CAN 15. Na kwanza tulianza tukiwa watu wachache sana, watu watano. Tukaanza kuambia vijana venye tunaweza kushikana vizuri. Juu pesa ya serikali huwezi pata ukiwa peke yako. Kwa hiyo tulishikana, tukawa na kikundi kimoja na tuka register inaitwa CAN 15. Sasa ndio sasa hapo tulianza agendas, watu wakaanza kuangalia kuona nini tunaweza fuga. Wakaangalia mifugo pande ya kuku, tukaangalia pande nyingine, lakini tukiangalia sana sana tukaona kuku tuweza jimudu vizuri sana. Na hapo ndipo sasa tulianzia tukaenda kutanua kuku na tukasaidiwa na Patana, ndio ilitusaidia hapo. Sasa nashukuru sana, nasema county government ya Murang'a imetusupport. Wenye tulikuwa tunasumbuka saa hii sasa juu sasa mayai yenye inatake tuko na kama 500 eggs na zaidi. Tunawashukuru sana na niambie vijana wawe wakishikana kwa vikundi ili tuende tukijimudu kimaisha.
Asante sana.
Asante sana.
Ningetaka tu kuzungumza na mzee wa mwisho hapa hivi. Nataka tu niambie wewe kama mheshimiwa, kwako najua vijana wengi wangetaka kufanya mambo mengi lakini wanakosa capital. Maybe unaweza wasaidia vipi ama unaweza waambia vijana vipi?
Mi naitwa Peter Mweri, MCA Rwathia. Hii group ya CAN 15 inatoka kwangu na najua ni vijana wenye bidii na tuna vikundi vingine kama hizi, na hii incubator tumepatiwa na county government na wataenda watazalisha hiyo kuku, na pia najua watapata pesa na waendelee kusaidia wenzao, vijana wenzao. Kama unavyoelewa, watu wa Rwathia wanajulikana mpaka Nairobi, na sisi ni watu ya biashara. Kwa hivyo tuna hakika hii mradi itatupeleka mbali sana na tufuge kuku nyingi, na pia hii CAN 15 tumeongea na hao na wamekubali tutaeneza hii mradi kwa community ya Rwathia in general. Ile kitu itakuwa hao ndio custodian ya hii incubator, na pengine watakuwa wanalipisha tu maintenance fee. Yes.
Asante sana mheshimiwa.
Thank you.
Haya, ningetaka tu kuuliza afisa mkuu, vijana wengi wangetaka kufanya mambo kama hii lakini pesa ndio hakuna. Kama mtaji ama capital, nyinyi kama kaunti ya Murang'a, serikali mtawasaidia vipi ama ungeambia vipi vijana?
Ningetaka kuambia vijana kwamba pesa ziko na ni mingi sana, lakini serikali haisaidii mtu binafsi. Vikundi vijana washikane, wakuje kwetu, watuambie na kikundi hiki tuna pesa mingi. County government kuna pesa ya kusaidia vijana. Kuna donor funds kama zile za NARI, kuna donor funds za ASDSP, donor funds za Patana. Hizo donor funded programs ziko, lakini haisaidii watu binafsi, inasaidia vikundi. Kwa hivyo watu wakishikana na watuonyeshe, walete proposal na watuonyeshe kwamba wako na uwezo wa kutumia hizo pesa serikali vizuri. Serikali kuna pesa mingi sana.
Asante sana.
Yes. Yeah.
Kaka Dan, umesikia kuwa pesa za mtaji ziko, lakini vijana wanaambiwa kuwa hawezi saidiwa wakiwa kibinafsi. Wanaambiwa kuwa washikane kwa vikundi, kama wanataka kuanza mambo ya ufugaji watasaidiwa. Kuna pesa mingi, hao ndio hawajaenda kuchukua. Na kurudisha kwako kwenye studio Dan.
Naam, asante sana kaka Mato ukiwa hapo Murang'a, nimekupata kwa njia iliyo safi. Tumesikia kauli za wale ambao umepata kusema nao, na pengine tu nikianza na Simon, umepata kumsikia akisema kwamba wakisema wana pesa ambazo wanatoa pale katika kaunti kusaidia vijana kujiendeleza katika biashara. Sijui kabla ya kuanzisha biashara yako ya nguo uliwahi kujaribu pengine kupata pesa kama zile kutoka pengine kwa serikali kuu, serikali ya kaunti, zile hazina, iwe ni ile Uwezo ama ingine?
Kwanza nilianza na kujaribu, nimekuwa kwa biashara muda wa miaka 6. Na kwanza ukiangalia nyuma miaka 5, nilijaribu kwanza na Uwezo Fund, ikakuwa shida. Nikajikimu polepole, nikaanzisha biashara na pesa yangu, kuomba kwa watu. Nilikuwa nafanya kazi mingi lakini nilikuwa na focus moja, kufanya kitu moja yenye ni nguo. Nikaiendeleza mpaka ikakuwa kubwa. Nikaenda na kila mahitaji walikuwa wanahitaji kutoka guarantor, kutoka statement, kutoka asset zote walikuwa wanahitaji, nikawekea kwa meza, nikamwambia hizi ndo vitu niko nazo, nahitaji pesa kama hii. Wakaniambia ndio, tunaweza kupatia pesa tukiangalia biashara yako na statement yako, kila kitu iko sawa, but shida ni itachukua muda kwa sababu pesa hatuna saizi kwa account yetu, kwa account yetu mpaka tu watu walichukua pesa warudishe pesa kwanza ndio tukupatie pesa. Unapata utangoja hiyo baada ya miaka moja, lakini shida itakuwa hiyo mahitaji yako ya kufanya nayo biashara saa hizo, ya kuendeleza biashara, kama ulikuwa na order, kama ulikuwa na customers, utapata hiyo wakati imekupita. Na saa zingine kupata hiyo pesa unahitaji saa hizo ni ngumu, kwa sababu saa zingine watakupatia kiwango nusu, lakini unahitimu kila wanachohitaji.
Naam, kwa hivyo unahisi kwamba hata iwapo wakati mwingine utapata hupati kiasi ambacho ulitaka kuanzisha. Kwa hivyo inamaanisha kwanza ukipewa kile kiasi hutaweza kuanza ulivyotaka kuanza. Naam, na sijui Moses, manake unajihusisha sana na vijana, ulizungumzia changamoto nyingi ambazo vijana huja kwako wakiwa nazo kuhusiana na kuanza biashara. Pengine unapokuwa ukiwashauri, wewe unawashauri vipi kwamba hamna pesa za kuanzisha? Ushauri wako mkuu ni waanze kwa kutoa fedha wapi?
Kwanza acha nianze na example yangu binafsi. Mimi sikuanza biashara na hata senti moja. Nakumbuka nilianza biashara nikiwa high school. Ile kuuza vitu hapa kule, samosa, Njugu karanga.
Njugu karanga.
Nikatoka high school, nikaingia CBD. Walikuwa wananiita a jack of all trades. Ningeuza anything that is sellable.
Vitu ambavyo ni halali lakini.
Vitu ambavyo ni halali, sio kidneys.
Hata kidney ni halali.
Ni halali, kuna zile za magendo kidogo.
Inategemea.
Na out of that niliweza kukua pole pole. Na line yangu ilikuwa ile ya consultancy na kuweza kuwasaidia watu kutengeneza biashara zao zikuwe na strategy mzuri na business model mzuri. So si kuanza na pesa. Nilienda nikipata clients pole pole, huyu naenda ananipea hela kidogo, anaenda ananipea hela kidogo. Na nikajipata nafanya consultancy ya makampuni wakubwa. Na mimi naweza ambia vijana kwanza, and that's why I insist, kwanza ukue na ile force yako mwenyewe. Ukue na ile force yako mwenyewe, because ukiwa na hiyo force hata uhitaji pesa, utajikuza hadi penye utaweza hata kuwa biashara yako ikiwa kubwa. So changamoto ambayo nimeona na my friend here alikuwa amesema ni kwamba vijana wanataka immediate success. Hawataki ile process. They don't want the process. Number two, vijana wamekosa mentors. Hakuna watu, hakuna washauri ambao wamechukua vijana wakasema nitatembea na wewe, nitakuonyesha and I tell you hii biashara iendaje. Personally, na mentor 20 young people today. Na nawasaidia ukiwa kwa biashara ya nguo utafanya nini? Ukiwa kwa biashara ya IT utafanya nini? Ukiwa kwa biashara nyingine utafanya nini ili uweze kusucceed? Na utapata ya kwamba wakianza hivyo pesa itakuja mwishowe ndivyo waweze kusupply zile goods wako nazo kwa customers. So pesa ianzi kwanza, pesa ndio inamalizia after wamejistructure vizuri After they have the target market they need. Na naambianga wazee wenzangu, what if sisi wote tuchukue kijana mmoja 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 na tuwe washauri wao katika biashara, then the level ya unemployment in Kenya itashuka kwa kubwa sana.
Naam, asante sana. Tungependa pia tutakuwa tukirejea kwako baadaye utuelezee ni nini kilikupa hiyo msukumo kutaka kusaidia vijana wenzako, maanake wapo wengi ambao wanajisaidia wenyewe na wanaendelea na maisha yao bila kujali. Fredrick, nilikukata usemi ukizungumzia ulijua vipi wakati umefika kuondoka katika biashara. Najua Maina pia alitaka kuzungumzia swali hilo, tutakuwa tukija kwako pia. Fredrick.
Nilikwambia ni msukumo wangu binafsi. Nikiangalia talanta zangu, my strength, cause kwanza wewe kabla hujaanza biashara, tuseme unatengeneza business plan, utahitajika kuandika the SWOT analysis, the strength, weaknesses, opportunities and threats. Hizo zote ndio ziko ndani ya business plan. Lakini hiyo ni business yako, hiyo ni ile biashara unafanya. We mwenyewe kaa chini ujifanyie SWOT analysis. Strengths zangu ni gani? Nafaa kufanya nini? Ni nini ni weaknesses zangu ni gani? Nikiwa na weaknesses, hata vile tukioa pia, ukitafuta mchumba unatafuta ule weakness ana complement weaknesses zako. So ndio hata ukitafuta mtu wa kuanzisha biashara naye pia unatafuta ule mwenye ata complement weaknesses zako. So ukijijua we mwenyewe binafsi utaweza kujimudu na usonge kabisa. Alafu kuna ule msichana alikuwa anataka kuanzisha biashara ya nguo. Ye mwenyewe ameandikwa pale anafanya, anauza nguo, alafu yeye bado anataka pia aanze hiyo biashara ya nguo. Labda hiyo si msukumo wake. Labda msukumo wake iko katika nyanja fulani, lakini ye mwenyewe hajakaa chini akajianalyze mwenyewe ajue msukumo wangu iko kwa nyanja, labda yake iko kwa events na amejiweka hapa anataka ku. So ukianza biashara yenye hauna msukumo utakuwa frustrated na itaisha. Ndio maana unasikia biashara mingi zinakufa after the first 5 years or the first 3 years, kwa sababu mtu anaianza kwa kuangalia fedha bila ya msukumo yeye mwenyewe. Tunaitanga business DNA. Lazima ukuwe na hiyo business DNA ndani yako.
Kwa hivyo ukiona ule msukumo unahisi unasaidia zaidi.
Ina kabisa kuliko hata mtaji.
Naam, asante Maina, na utazungumzia kile ambacho ulitaka kuzungumzia kutokana na kauli yake, lakini pia uzungumzie lile swala nililotaja pale mwanzoni. Kuna wale Wakenya ambao wangependa kuuza bidhaa zao kule nje. Nakumbuka kuna wakati fulani ulipiga simu kutaka kumsaidia jamaa fulani ambaye alikuwa tumemwangazia. Alikuwa anauza viatu ambavyo ametengeneza kwa ngozi ya samaki.
Ya samaki.
Naam, sijui ni nini ambacho tunakosea hapa nchini kwamba unahisi una kitu kizuri kinahitajika kule nje kisha huna uwezo wa kupeleka kule.
Katika kuuza bidhaa ng'ambo ama exports, kuna dhana kwamba hiyo ni sehemu ambayo ina changamoto na kwamba Wakenya hawataki kuleta hizo dhana katika kufanya kazi yenyewe. Kwa mfano, ukiwa na bidhaa yako ya kuuza kule ng'ambo, wewe huwa unahofia kwamba huenda hutapata soko ama unaogopa kwamba huenda ukakuwa conned ama ukanyang'anywa zile nini. Lakini ukienda katika wakala, kwa wakala ambao wako na tajriba kama sisi, utaelezwa maelezo yanayofaa, utaelezwa stakabadhi zinazohitajika. Tutakusaidia kama ni kuweka bidhaa kwa ndege na mambo kama yale yote yanayohitajika katika kuuza bidhaa zako kule ng'ambo. Kwa hivyo ni nia yetu kama kwa mfano kampuni yangu ya Young Line Clearing and Forwarding, ni nia yetu kusaidia vijana zaidi. Kwa mfano nikirejea upande wa serikali za kaunti, tumetoka kule nje kama Young Line, tumeenda katika kaunti tofauti kwa vikundi za vijana ambao wangetaka kuanza mradi wa kutengeneza na kutuma ndoano zile za kutaga samaki, maana kuna soko kubwa sana kule ng'ambo. Na pia tumelenga vijana ambao wako na vikundi ambavyo ni halali na ambavyo vinajulikana na serikali ya kaunti na serikali kuu. Tunawasaidia pia kuongea na wale ma CEC ama wale wakubwa wa biashara katika kila kaunti ili waweze kufanya biashara yao ikuwe rahisi. Kwa mfano kaunti ya Murang'a kama vile umeona pale wameanza viagulizi. Hilo ni jambo zuri ambalo litafanya vijana wenyewe wapate riziki yao ya kila wakati na kadhalika. Kule Kitui tumeenda kule na tumeanza kuongea na vijana ili waweze kusanya asali na waweze kuuza kule ng'ambo. Pia hii kaunti iko karibu hapa ya Kajiado, zile shanga na vijana ambao wako katika vile vikundi vikundi, tumeenda kuwasaidia katika kuongea na wao ili watengeneze shanga mingi zaidi na tuweze kuwasaidia kuuza kule ng'ambo, kwa sababu sisi kama kampuni tuna hamu kuona kwamba vijana wetu wamejikuza, na sio kwamba kijana akimaliza chuo kikuu ama college yote ile aanze kutembea akitafuta kazi. Kazi imo mikononi mwa vijana, wasi hangaike zaidi kutafuta kazi hapa na pale, lakini uwezo walio nao ni kipawa ambacho lazima wakuze.
Naam, Simon, sijui ukiwazia umewahi kuwazia kuuza bidhaa zako nje ya nchi ama unafikiria tu humu nchini pengine?
Nimewazia hiyo jambo la kuuza bidhaa zangu nje ya nchi, isipokuwa ni kupata the clientele, the market. Because before, kabla uende kuuza bidhaa zako nje, kitu ya kwanza ni kupata the soko ya watu wenye wataweza kukubalia bidhaa zako huko nje.
Soko.
Kila biashara iko na process na iko na level. Kwa kila biashara lazima uelewe uko kwa level gani kwa biashara yako na itakuchukua muda ngapi kufika kwa next level. So kwangu kitu cha muhimu sana ni kwanza kujielewa kama mwanabiashara. Lazima uelewe biashara yako iko wapi, inahitaji nini na unafaa kufanya nini ili ufike huko.
Ningependa tuanzie na Simon hapa. Umesikia zile kauli za wale ambao wanasema wanaogopa ushuru, lakini ningependa sana uzungumzie ambaye anasema wengi wamefuzu, wamepata shahada nzuri pale shuleni, lakini wamekosa ajira na wangependa sana kujihusisha na biashara. Wewe ulipokuwa ukianza biashara, je, ulikuwa na ule msukumo wa kufanya biashara ama ni hali tu ya maisha ilikufanya uone kwamba sipati ajira nyingine nianze biashara?
Nilikuwa na msukumo kuanza biashara nikiwa form 3, darasa la tatu.
Kidato cha tatu wamaanisha. Naam, naam.
Yeah. Nilianza biashara nikiwa shuleni, pole pole nilikuwa nasaidia muuzaji mandazi, nilikuwa namsaidia kuepa kuibiwa mandazi. So katika ile harakati alikuwa ananipatia pesa kidogo kidogo. Tena nilikuwa nasaidia kupigia watu pasi nikiwa shuleni. Au wakubwa, tunaita head boy au wenzao, nilikuwa nawasaidia vitu ndogo ndogo. Hii hapo nilikuwa napata pesa yangu kidogo kidogo. Nilipomaliza shuleni ya kwanza nilienda kufanya kazi ya mjengo. Nilifanya kwa muda like 6 weeks. Hapo ndo nikatengeneza capital yangu, nikaanzisha biashara. Nikaanzisha biashara ndogo ya nilikuwa nachoma chips. Nilikuwa nauza chips. Results zilitoka chips mwitu hapo kando ya barabara.
Zile wanasema chips mwitu pale kando ya barabara. Mnatumia pia mafuta ya transformer, hebu tueleze kama ni kweli.
Mafuta ya transformer ilikuwa kisemo tu, bali ilikuwa inatumika kupunguza mahitaji ya mafuta ya chips, but ni mbaya kwa afya.
Lakini watu wanatumia sana.
Kwa afya, kwa sababu ukiivuta ndani ni inadhuru afya yako. Hapo ndo nikafungua biashara ya kuuza chips, nikaanza polepole. Wakati wa results yangu ilikuwa inatoka, nilikuwa na biashara. Nikaanza kwa nimeandika mtu mmoja. Hapo ndo watu wakaanza kufanya biashara nilikuwa nafanya. Watu wakafungua chips kila pahali, lakini nilikuwa na mafikra always kwenda kwa the next level. Hapo ndo nikachanga pesa yangu nikaingia kwa biashara tena ya juice. Kuingia kwa biashara ya juice tena nikafungua kwa stage ya Kisumu, nikaikuza, nikakuwa na wafanyikazi watatu, nikaona watu wameanza kufanya kitu nafanya. Hapo ndo nikauza kila kitu tena, nikakuja Nairobi nikaanza fresh. Kuja Nairobi nikaanza fresh, nilikuwa na hawk nguo, nachukua nguo Gikomba, nazipiga pasi, naenda kwa hostel za Nairobi, UoN, hostel za KU, nilikuwa nawauzia jioni.
Kuuzia wanafunzi. Unanunua 100 unauza 400. Naam.
Fikra ikakuja hapa, kuna ile pocket money wanapewanga na serikali, huwa inaisha after one month, so lazima ufikirie kitu ingine utafanya. So biashara yangu ilikuwa ina move from one level to another, unafanya hii, unatoka, unafanya hii ingine. Hapo ndo fikira ikakuja hapa, nahitaji duka, nifanye hii kitu nikuze in a very professional manner ili watu wakuje, kuliko mimi kuenda kwa watu, because ilikuwa inachokesha. Saa zingine unapata watu watano wote wanataka kukuona, mwingine anataka kuona Westlands, mwingine anataka kuona Mombasa Road, mwingine anataka kuona Kilimani. Kujigawa mara tatu ni ngumu.
Kwa hivyo hujawahi kopa wakati wote, ulikuwa ukipata kidogo na ongezea, hujawahi kukopa.
Kidogo kidogo nilikuwa napata kidogo, na nilikuwa na lazima ukuwe na inaitwa courage, because pesa iko kwa courage, pesa iko kwa pesa. You have to risk, lazima ufanye kila kitu. Hapo ndo nilikuwa nafanya kila kitu, but lazima nilikuwa na focus moja, this is what I want to do, and hapo ndo nikaijenga pole pole. Na biashara kitu moja nimekuja kuelewa kwa hizo muda zangu zote nimefanya biashara, biashara zote zinahitaji maarifa. Maarifa ya hiyo biashara. Pesa iko kwa hiyo maarifa ya hiyo biashara, pesa iko kwa pesa. Na vijana wengi hawana wakati wa ku learn Na kustudy business. Hiyo, lazima uelewe maarifa hiyo biashara yako, ujue vile utapenya na ujue hii biashara yako leo kitu ikifanyika, kitu ifanyike hiyo biashara yako ishe. Kitu gani muhimu huko mbele utafanya? What is the next level in every business? Like tuseme for example sahii biashara ya taxi, unapata watu wengi wameingia kwa Uber, watu wa kitambo hawajaingia kwa Uber. So kuna ile changamoto inakujanga ya changes, ya mabadiliko ya vitu. So lazima ukuwe na maarifa ya ku move to the next level.
Pengine unaposema maarifa unamaanisha yale maarifa ambayo yanatokana na ule uzoefu wa kufanya ile kazi ama maarifa ambayo pengine unarejea hata shuleni kusomea kile kitu?
Maarifa iko mbili. Kuna maarifa ya management ya biashara na maarifa ya creativity. Creativity hauwezi soma shuleni, na creativity huwezi nunua na pesa. Creativity unajifundisha ukikuwa na hiyo msukumo na ukiwa na shida mingi, shida mingi zinaleta creativity. So hiyo creativity ndio maarifa. Lazima ustudy your business ukuwe creative. Alafu maarifa ya pili ni kulearn kuwa na management ya biashara yako. Kila biashara inataka management. Ukae kujua ukipata 100,000 leo, hii pesa si yako. Si ya kuenda kutembea nayo. Lazima ujue maybe saa zingine 500 ndio yako kwa hii 100,000. Hii pesa ni ya biashara. Lazima ujue unajilipa pesa kidogo, biashara unajilipa, ukue una pesa ya kuweka ya kutafuta biashara ingine. Ingawapo utapata biashara ingine kubwa. So hiyo maarifa mbili ndio kitu muhimu sana kwa biashara, si pesa. Hiyo pesa inakuja kutoka na hiyo maarifa.
Asante sana Moses, sijui una mtazamo gani? Huyo amesema kwamba watu wengi wamesoma lakini kazi hazipo. Akija kwako kama hao, japo umesema mtu anafaa kuwa na motisha kuwa katika biashara, lakini kuna wale ambao atakuja kuambia mimi nimejaribu kutafuta kazi nimeshindwa kabisa. Na angependa kuanza biashara, amekuja katika hiyo incubation center yako, utamwambia nini?
Kwanza mtu akikuja business incubation, ya kwanza ni tujue talent yake iko wapi. La pili ni mentorship na training. Simon anaweza kuambia ni mmoja ambao wamekuwa kutoka kwa business incubation. Yale maarifa unapewa, the process of starting na kuendeleza biashara, unatrainiwa na CEOs, na managers, na HRs, wale watu wako kwa hiyo industry uko ndani yake. Na hiyo ni kitu moja nimeona imesaidia watu sana, the information ya kufanya kitu. Kama sasa hizi nikuja kwa ndugu yangu nimwambie nisaidie kujua venye nitaanza hii biashara ya kutoa vitu hapa nipeleke pale. That information only inanisaidia hata now to grow to the next level, either kuanzisha ama kukuza biashara yangu. And that is why tumechukua muda tukatengeneza hiyo curriculum katika Business Incubation Africa kuwasaidia hawa vijana. They are very creative, wako na ujuzi mwingi sana. Nao ni kupackage huo ujuzi wao ili nao waweze kuanza biashara.
Wasaidie. Haya mafunzo mnatoa pengine kwa kipindi gani mtu akija kabisa hana maarifa yote kuhusu biashara?
Tunachukua 14 weeks. Darasa ni once per week, every Friday. So tunachukua 14 weeks. Ukimaliza darasa tunakupea mtu ambaye ako kwa hiyo field huko akusaidie as you continue na biashara yako.
Na asante, tutasikiza kauli yake Frederick na pia Maina. Ningependa pia kusikia mtazamo wenu kuhusiana na kiwango cha riba ambacho kinatozwa unapokuwa ukipata mkopo kutoka kwenye benki. Pengine ndilo swala ambalo Maina kama ulivyosema linawafanya wengine wanatamauka, lakini tupate kusikia kauli yake Waziri Henry Rotich ambaye ni waziri wa fedha akizungumzia swala hilo la kiwango cha riba.
That tells us that we need to continue dealing with the challenge of the interest rate capping, because this phenomena has been seen since the interest rate capping started. So this calls for urgent need for the review of our interest rate capping regime.
Na ndivyo hivyo Maina, umepata kumsikia hapo anazungumzia hicho kiwango ambacho kimewekwa ni cha riba ambayo inatozwa katika mikopo ile ya interest rate capping ambayo inawekwa na Benki Kuu. Sijui mtazamo wako ni upi? Unadhani kwamba hilo pia limefanya wengi kukosa kukopa katika benki, maana kile kiwango amesema kwamba ni cha juu sana?
Naam, kuna vigezo tofauti ambazo hufanya biashara iweze kujimudu ama kuimarika ama kuinuka. Mojawapo ya changamoto ambazo zinafanya biashara iweze kuwa na shida yake ni kiwango cha riba katika benki zetu ama katika sako zetu. Utaangalia kwamba ukichukua mkopo wa shilingi milioni 1 kwa mfano, huenda ukalipa asilimia 10 ya zile pesa, na hizo ni pesa mingi zaidi kulingana na vile faida umepata. Tuseme kwa kifupi kwamba biashara iko na changamoto zake, na changamoto kubwa zaidi ni hiyo ya riba.
Tusiwe na taswira kwamba biashara haina milima na mabonde. Kuna miteremko pia, na ukipata mlima ni vizuri uweze kuuliza wataalam. Chambilecho Shaban Robert katika Kinjeketile kwamba ng'ombe akivunjika mguu malishoni hujikokota moja kwa moja hadi zizini kutibiwa na wengine. Kwa hivyo ukipata shida yoyote katika ile hali ya kutafuta pesa zako ama mtaji katika kuendeleza biashara zako, ni vizuri kwenda kwa wataalam ama kwenda kwa wale watu ambao wako na uwezo huo wa kueleza zaidi ili uweze kupata ufahamu. Na nashukuru serikali yetu kwa sababu serikali yetu imeweza kupata kutuwezesha kuwa na soko huru kiasi cha kwamba kama mfanya biashara kama mimi wakala ambaye ninataka kuwasaidia wale wengine ama wale watu wanataka kutuma bidhaa kule ng'ambo, license zangu hazina ugumu zaidi kupata. Na pia kuna wale wakuu wa KRA ama wale wakuu wa shirika tofauti tofauti kama Chamber of Commerce ambao huwa mara kwa mara wakuja na kutembelea, tunaongea na wao na tunaungana pamoja jinsi ya kusaidia wale watu ambao wanaweza kuuza bidhaa kule ng'ambo. Kwa hivyo hili ni jukumu letu sisi sote kama jamii kuweza hasa kuangazia vijana, manake ukiwa na msingi wa vijana katika hali ya biashara, mambo mengine huenda ya kijamii huenda yakawa ni jambo la zamani, na pia vijana ni nguzo muhimu la kujenga nchi yetu ya Kenya.
Na pengine ili swala kunradhi kidogo la kupeleka bidhaa nje ya nchi, tumeona kwamba tumepata soko lingine la kuuza maparachichi ama avocado kule China. Sio kwa mtazamo wako, kuna mtu ambaye pengine hata sio mkulima, ajihusishi na masuala ya kulima, lakini anaweza kufaidi kutokana na hali kwamba tumepata soko jipya kule China. Japo nimewasikia wengi tu wakikosoa wakisema kwamba China wanatumia avocado chache sana, kwa hivyo sisi jambo la kufurahia sana. Mtazamo wako, mtu ambaye hajihusishi na biashara anaweza kufaidika vipi?
Kuna faida mteremko, Waingereza wanasema trickle down effect ya kupata soko kule ng'ambo. Kwa mfano vile tumepata hiyo soko ya parachichi kule China, na pia tumepata soko kubwa sana kule Korea Kusini ya zile ndizi. Watu wengi wamefaidika sana kutokana na jambo la hilo soko, kwa sababu kuna wale wakulima ambao wangependa kutuma zile bidhaa kule ng'ambo, wanafaidika zaidi, maanake zile yale matunda hayaharibiki kule kwa shamba. Na pia kuna wale vijana ambao wanafanya kazi kukata haya matunda, kuyapakia na kuyapakua, kuyapeleka kule kwenye uwanja wa ndege na pia kuwapeleka kule kwa meli. Pia sisi wenyewe kama wakala kama ama clear agent ama airline agent huwa tunafaidika, manake tunapata riziki yetu pale. Kwa hivyo serikali inapopata soko zaidi ya bidhaa tofauti kutoka humu nchini, ndipo tunapata faida zaidi kama nchi, uchumi unaongezeka. Kama vile mkuu wa Wizara ya Fedha Bwana Rotich amesema kwamba kuhusu riba huenda pia ikaathiri na kupunguza zile gharama za kutengeneza ama kujifaidi sisi wenyewe kama jamii.
Naam, asante sana Fredrick. Baada ya kuanza biashara, mtaji mtu anahitaji, ashaanza biashara kisha anataka kuipanua ile biashara yake. Wewe sijui kwa safari yako kama umewahi kuchukua pengine mkopo kupanua, ama ulikuwa ile faida unapata ndio hiyo hiyo unaweka unapanua biashara yako?
Mkopo lazima, huwezi epuka, na riba pia hizo lazima zitozwe, kwa sababu benki wako katika biashara, na hiyo riba yenye wanakutoza ndio pia wanatumia kulipa wafanyikazi wake. So riba hatuwezi epa.
Lakini kiwango chao unahisi vipi? Kiwango cha riba katika benki zetu hapa nchini?
Kiwango, serikali imefanya vizuri kuingilia kati ili waweze kuicap, ndio tukue na kiwango fulani cha riba, ndio watu wafanyabiashara wasije wakaumia sana. Lakini tena kitu nyingine ingefanyika, ningesikia mzuri, ni hao watu wa kuweka watu Metropol au wa CRB wangekuwa wanatumia ile data ili kuku recommend kwa benki, waseme huyu jamaa amekuwa akilipa vizuri, ndio hizi loan zake nini, pia sasa ndio uweze kupata riba za chini kulingana na jinsi ile credit report yako ikuwe mzuri. Unaweza pia inaweza tumika kwa bank ili ukipewa mkopo upewe na riba ya chini kabisa. Lakini kwa sahi inatumika tu kwa kudhulumu wale hawajalipa, wako katika bad reports. So hiyo ndio kitu muhimu. Lakini kwa biashara lazima ukope. At some point lazima ukope. Unaweza pata uko na kazi yenye kama sisi pia tunafanya exports. Tuna mtu anatoka Kenya anarudi kwao, tuseme Rwanda, Kigali, anarudi Uganda. So ukimbebea vitu zake kutoka Nairobi unampelekea Uganda, Kampala, na anakuambia atakulipa mkifika, lazima utafute hela ya kujimudu kufikisha hizi vitu. So lazima utatafuta either marafiki ama urudi kwa benki. So kitu tumefanya ya kutusaidia ni tumebuild ile, cause bank inaangalia ile umeweka na ile unatoa. So tumebuild hiyo banking nini yetu, report yetu. Ndio sasa hata ukirudi kwa bank uambie niko nipatie overdraft, wanaweza kupatia overdraft kwa virahisi kwa sababu umekuwa ukibuild hiyo financial report yako. So hiyo pia inataka kama we umeanza biashara, build financial report with the banking institutions. Ndio siku ile utalemewa kidogo ukiwaendea, watakuweza kukusaidia kwa sababu huwezi jua siku itakuwa siku gani.
Lakini ni hatari sana, unaweza kuona na mtu hadi kule kisha akose kukulipa.
Ndo kama ni kampuni za kampuni, we leo NTV ikikutoa wapi kupeleke NTV Uganda?
Unaamini tu atakulipa.
Aya, kampuni itakulipa, sinakupea LPO itakulipa baadaye.
Naam. Lakini lazima uwe na pesa fulani za kukuwezesha kufanya kisha.
Sasa hiyo ndio nakwambia, kama una hiyo pesa kwa saa hiyo itabidi ukimbilie banki yako.
Naam. Sijui Moses una lipi la kusema kuhusiana na changamoto hiyo?
Changamoto ya pesa iko na ni kitu inafanya vijana wasiweze kuingia kwa biashara, na ni jambo moja tumechukua sana kama Business Incubation Africa.
Naam.
Kijana akikuja kama ana pesa, after kumtrain tunampea zile hela. Na juzi tumeanza kitu inaitwa Business Incubation Hub. Wale vijana hawana ofisi, tunawapea ofisi, tunawapea maarifa, tunawapea mentorship, hata tunaenda zaidi hadi kuwapea customers. And that way unapata at times watu wanasema nahitaji pesa, lakini ukiangalia vizuri actually ni customers wanahitaji wapate zile pesa. So tumeweza kucreate hiyo platform, tunawapea ofisi, tunawapea maarifa, tena tunawapea pesa wenye wanahitaji pesa, na pia tunawapea exposure na networks za kufanya biashara.
Naam, asante. Na pengine ukimshauri mtu, pengine amekuja kwako ana uwezo wa kupata mkopo wa shilingi 100,000 au yeye mwenyewe ana shilingi 100,000 na pengine angependa kuanzisha biashara ambayo inahitaji hizo shilingi 100,000. Sijui utamshauri aanze ambayo inahitaji hizo pesa zote au aanze ambayo pengine inahitaji kiasi kama nusu ili awe na nyingine ameweka kando. Sijui unamshauri vipi?
Kwa kushauri kuanza biashara, tunaanza chini. Tunaitanga uanze biashara yenye iko na the less cost, na hapo hautahitaji capital kubwa sana kuanza, bali ukianza hapa chini utaweza kujikuza. Tuseme uko na hiyo 100,000, tukupee idea ya biashara, utaanza na 50,000. Uko na 50,000 extra yenye umeweka in case unahitaji pesa. Lakini ukianza na zote, ukipata changamoto pale katikati tena utarudi tena utuambie zimeisha, nisaidie tena. So tunajaribu kabisa mtu aanze biashara at the least level possible, ndivyo aweze kujikuza zaidi.
Moses, tukiangazia ile swala tukiona namna ambavyo mambo yanaendelea hapa nchini kwa sasa, tunaona kwamba serikali ina zile ajenda zake ama masuala yake makuu manne, na mojawapo linahusu kupata nafasi za ajira, masuala ya viwanda na mambo kama yale. Nyinyi mnajihusisha sana na mambo ambayo yanasaidia vijana kujiendeleza katika masuala ya biashara na mambo kama yale. Pengine serikali inawaunga mkono kwa njia yoyote ile pale katika hiyo hub yenu?
Kumekuwa na changamoto kuingia kule kwa serikali, lakini tunawashukuru wanatupea opportunities kadha wa kadha. Tunafanya kazi na county government ya Makueni. Tumepeana proposal ya kuwa part of the TVET program yenye iko kwa yenye serikali inaleta kwa vijana. Tunatumai tukiendelea tutaweza kushikana na serikali ili tuweze kutrain our vijana na tuweze kuwa launch into business. Lakini kuna hiyo changamoto, lakini tunatumai itaweza isha.
Naam, asante sana Fredrick. Sijui kuna wale ambao wanasema kwamba kuingia katika biashara ni risk sana. Wanasema kwamba ni hatari sana maanake huna uhakika. Je, unapokuwa ukianza una pesa zako pale ungependa kuziweka katika ile biashara. Kuna wakati ambapo utafika kwamba uhisi kwamba una uhakika kabisa kwamba hii biashara italipa, ama wewe unaanza tu bado ukiwa una wasiwasi kidogo?
Biashara ni kama kuenda mahali pale hujui. Unaamka asubuhi lakini hujui ni nini itatokea. Kwanza kama siku hizi watu wengi wanafanya biashara katika mtandao. Utaweka manambari zako pale mtandaoni, uendelee na kazi zako kama kawaida. Mtu atakupigia, kuna wale watakupigia wakuchezee, kuna wale watakupigia wakupatie kazi mzuri. So biashara kuna ile siku utasema nimefika.
Ama nimetarajia, mimi husema hata sahii ukiniuliza 5 years from now, unafikiria kampuni yako itakuwa wapi? Siwezi nikakueleza. Kwa sababu naamini kwamba chochote nifanyacho leo na nikifanya kwa nguvu zangu zote na niipee my best, itanipeleka mahali in the next 5 years. So biashara is a lot of uncertainty. There is a lot of uncertainty. And then kuna hiyo notion ya kwamba ukiwa umejiajiri we mwenyewe ama ukiwa unafanya biashara yako we mwenyewe, una wakati wote wa kulala, kurelax. Hapana. Sisi tunafanya kazi hata saa 3 ya usiku.
Hata zaidi.
Afadhali hata ile ya kuandikwa kazi.
Ya kuajiriwa. Mimi nasikia jamaa akisema mimi nitaacha hii kazi niwe na yangu nalala ninapotaka.
Hiyo hata ni afadhali. Especially wakati unapoanza, unajua we ndio sasa IT person, we ndio marketing, we ndio kila kitu katika ile vile kampuni already Ukilala biashara imelala.
Ukilala biashara imelala.
Kampuni already iko na setup yake. Ukitaka vitu za IT utaita mtu wa IT, lakini we ndio kila kitu katika, we ndio HR, staff wanakusumbua, we ndio customer care, una solve questions. So hakuna kulala. Hata Sunday utaitwa kazi na utafanya. So there's a lot of uncertainty na si barabara nyororo jinsi watu wanavyofikiria.
Naam, asante sana. Na ulisema pale mwanzoni kwamba ulijaribu hata kuuza katika kiosk pale, ukaona kwamba haikuweza, haikufanikiwa. Sijui mtazamo wako ni upi wapo utalinganisha pengine biashara ya kuuza bidhaa na biashara ambayo unafanya sasa ya kutoa huduma. Unapokuwa ukianza, maanake biashara yako sasa ni ile ya service provision kwamba unatoa huduma, awali ulikuwa unauza bidhaa. Ukilinganisha hizi mbili, ni ipi ambayo unaweza kusema pengine inahitaji mtaji wa hali ya juu ama hakuna tofauti?
Bidhaa inahitaji mtaji wa hali ya juu kwa sababu bidhaa ukimaliza lazima ulete stock na lazima ukuwe na a lot of variety. Kitambo watu walikuwa wanapenda Nakumatt kwa sababu ungeingia Nakumatt ungepata kila kitu unataka. Hivyo ndio watu wanataka. Alafu kuuza lazima ukuwe na kila kitu yenye mtu akiingia kwa duka chako, ama kama ule msichana alikuwa anauza manguo, mtu anataka akiingia kwa pale anapata kila kitu hapo. Leo ukimwambia hakuna, ataenda mahali pengine. Ndio maana unapata ukienda kwa kiosk kula ugali upate wamemaliza, atakuchukulia kwa mwingine, si hata kwambia ana, atakuchukulia kwa mwingine akuletea hapo, ndio uweze ku retain your customer. So inakuwa na changamoto hii ya kuuza bidhaa kuliko kupeana huduma. Juu kupeana huduma wakati mwingine unaweza ongea na mtu akupatie deposit ama akupatie ile ya kuanzisha, unafanya kama ni contract utafanya kwanza na hiyo deposit, alafu baadaye akumalizie. Inaweza kuwa bado unaweza saidika kidogo.
Naam, asante sana Maina. Tukiendelea kuangazia swala la biashara humu nchini kupata pesa, sijui kama kwa mtazamo wako unahisi kwamba kuna habari za kutosha kwa wananchi kujua nikitaka kuanza biashara nitaanzia hapa, pengine kufanya utafiti katika mitandao, pengine pia ukitazama katika mfumo wetu wa elimu pale shuleni kumekuwa mafunzo tu mengi ambayo yanahusiana na masuala ya biashara, ile entrepreneurship yanafunzwa shule. Unahisi kwamba haya yanatosha kutupa ujuzi wa kutosha ili mtu awe anaweza kujianzishia biashara, kujua atapata vipi mtaji?
Jambo muhimu kwanza ukitaka biashara ni ufungue akili yako, uwe tayari kujifunza. Sisi hata wenyewe tumekuwa kwa biashara kwa miaka hiyo 20 na kadhalika, tumekuwa kama tuko shuleni, maanake kila siku ni siku tofauti, kuna changamoto yake, na ukipata changamoto ambayo imekupata wakati huo, uwe tayari kuepukana nayo wakati ujao, ili uweze kukua. Kitu ambayo hufanya watu wengi wasiendelee katika biashara ni kutotoka kule nje na kuamua kwamba litaamua kutafuta kutoka kwa wataalamu habari kuhusu jambo fulani ama huduma fulani. Na ukiwa na huo msingi wa kufahamu mambo kama yale, kidogo utaweza kuimarika na kuinuka pole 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 pole. Jambo lingine ningetaka kuongeza kuhusu kuongezea jambo ambalo Moses amesema ni kwamba biashara huanza pole pole. Wacha biashara ikue pole pole na uwe tayari kukua pamoja na hiyo biashara ili uweze kuifahamu, kuitambua na kuifurahia. Wengi husema kwamba kuna dhana kwamba utamu wa biashara ni pesa, na ni kweli. Lakini kuna hatari hapo kwamba ukipata biashara ambayo ni ya huduma kama sisi vile huwa tunafanya, kwamba mteja amekuletea mzigo yako utume ng'ambo Ulaya, kisha amekuwekea pesa zake za kutuma kule ng'ambo katika akaunti yako, ukaangalia kuona kwamba available balance ni mingi sana, hizi pesa wacha nitumie kwa njia nyingine. Hiyo tamaa sio nzuri. Hilo ni jambo moja ambalo hufanya biashara ianguke. Eti kwamba una jukumu mpatiwe na mteja umfanyie, kisha baadaye unaona hapana, hizi pesa wacha nitumie kulipa school fees.
ama nitumie kukula raha, ama ninunue gari kubwa zaidi. Lakini hiyo pesa ni bado ni ya biashara. Hiyo ni hatari kubwa zaidi. Kwa hivyo tamaa ambayo tuko na kama binadamu, takiwa kuteremsha chini, ujue kwamba biashara yako ni hai, lazima uituze, uitukuze na uiamini na uende kuendeleza kutoka kiwango kimoja hadi kingine.
Naam, na kwa hiyo miaka 20 naamini kwamba umeajiri watu kadhaa katika shughuli mbalimbali za kuwezesha kazi yako, na iwapo mmoja wao atakukujia leo kuambia kwamba leo ningependa kuanzisha biashara yangu mwenyewe ama ningependa kuanzisha kazi yangu ya kusafirisha bidhaa nje kivyangu, nijisimamie na nimeweza kuweka akiba pesa hizi, utamwelekezaje?
Kwa sasa shirika la Kenya Revenue Authority limekuwa nzuri sana kwetu kwa sababu huwa linakupatia mafunzo kila wakati, kila mwaka. Tunapoenda kuchukua license huwa tunapatiwa mafunzo kila mwaka, kila mwaka. Na wafanyikazi wangu, mimi sina kinyongo, huwa nawapeleka wote katika training zote hizo, mafunzo ya kila mwaka, ili pia wao waweze kujiendeleza. Ni hamu na ni furaha yangu kuona kila mtu ambaye nimemwajiri ameweza kujikuza na kuanza biashara yake. Sio lazima aanze biashara kama yangu, lakini akianza biashara kama yangu, alhamdulillah, wacha aendelee. Lakini biashara ni mingi zaidi. Wako na baraka kutoka kwetu, na wale vijana ambao tunawafunza katika kaunti tofauti ni vijana ambao tumewaambia waanze biashara yoyote ile. Kwa mfano Kisii County tumeshirikiana nao kuuza bidhaa kule ng'ambo, zile za michongo ya mawe, na vijana wengi zaidi wameanza kujifunza soapstone carvings, na wameanza kujifunza zaidi kuhusu jambo hilo na wameanza kutuma bidhaa ng'ambo.
Ndio inaitwa soapstone ile. Naam.
Kwa hivyo ni furaha yetu kuona kwamba wale vijana ambao tumewafunza, wale wafanyikazi wangu ambao mimi nimeweza kuwapatia tafrija na mambo ambayo waweza kujimudu katika maisha yao, wamekuwa na wamejiendeleza katika maisha. Hiyo ndio raha yangu.
Naam, asante sana. Na Simon, naona unasikiza kwa makini sana. Sijui wewe kama ulifaidika kwa vyovyote na mafunzo ambayo ulipata shuleni kuhusiana na masuala ya biashara, ama ujuzi wako wote ulitokana na wewe mwenyewe kujifanyia bidii yako kando.
Ujuzi wangu umetokana kwa incubation. Nimekuwa kwa incubation na Moses. Nilikuwa kwa incubation season 1, tena nikakuja tena kuendeleza tena masomo tena incubation season 3.
Oh, kuna awamu nyingi.
Kuna awamu.
Ah, okay.
So kuna hiyo incubation iko na season, sahii tuko season 6 incubation. Kwa mafupi naweza sema incubation, biashara ni watu. Mafunzo kubwa nimepata kwa biashara ni ukiweza understand ama elewa watu vizuri, kufanya nao biashara ni rahisi. Na ukiweza pata uweza na upata ujua watu wengi na uelewe vizuri mahitaji yao kulingana na biashara yako, ukiweza solve problem kwa mtu, kupata kubadilisha hiyo shida yake, ukipatia solution, ubadilisha na pesa ni rahisi. Wengi wanaangalia kuanza kufungua biashara leo na kuanza na mara moja iko na customers, iko na branches. Haifanyiki hivyo, iko na stages. So ukiweza elewa watu, ukiweza elewa vile biashara inafanywa, ukiweza jielewa, because unapata wakati mwingi mtu ajielewi kwa biashara, anaona hii amerukia hii, anaona hii biashara amerukia hii. Kwa sababu kuna wakati ama kuna opportunities ama za kufanya biashara zingine, haimaanishi unaweza rukia kila biashara. Wakati mwingine inahitaji huwa ukuze biashara yako, uielewe, uitunze polepole mpaka ihitimu kuweza kufunguka na kufungua branches mingi. Ya pili ni kwamba kuna hii Incubation Africa imenisaidia kama mwanabiashara. Kwanza niliweza kujifunza kupanga biashara yangu kutoka accounting, management na human capital management. Kuweza kuelewa watu ilikuwa shida. Unapata
Ilikusaidia ukapata kuelewa. Na pengine ulipokuwa ukianza baada ya kupata hayo mafunzo, kuna zile pesa ambazo ulikuwa nazo ambazo ulianzia nazo, huo mtaji ambao ulianza nao. Ni pengine ulifikiria pia kuhusu zile sheria zilizopo, pengine kupata leseni, mambo kama yale, ni mambo baadhi ya mambo ambayo ulizingatia na ilichukua pengine kiwango gani cha pesa zako?
Leseni hii kuchukua pesa mingi kwa sababu unapata leseni ya Kenya hiyo wakati ilikuwa 5000 ndio Nairobi ndio ikaongezwa mpaka 9000.
Nairobi. Naam.
Unapata leseni na hizo mahitaji za serikali si mingi sana kulingana na ukitia bidii na mahitaji ya biashara yako. Unapata mahitaji zingine ndogo ndogo kama kulipa nyumba ya biashara nini ni mingi kuliko hata leseni. So mtu hawezi sema ati leseni ni shida ama serikali inauliza.
Lakini ukijipanga kwanza lazima ufikirie kodi ya duka, kisha leseni na vitu vingine kama hivyo.
Lazima ufikirie leseni.
Kuna vile unaweza kufanya ile biashara yako na kisha unaweka zile pesa katika benki. Unapoendelea kuweka zile pesa kwa benki, ndiposa wale maofisa wanaona akaunti yako inaendelea kukua.
Na unapoamini ile benki, pia nao watakuamini kiasi cha kwamba ukitaka pesa kiasi fulani ama maradufu ya ile ambayo umeweka pale, sioni ugumu wote wa wale maafisa wa benki kukunyima. Kwa hivyo ukitaka kuinua biashara yako katika kuongeza mtaji na kuelekea wale maafisa wa benki, fanya urafiki na wao na fanya urafiki na akaunti yako kiasi cha kwamba unaweza enda pale kama uko na njaa ama uko nataka kuinua biashara yako, na watakusikiza na watakwambia, watakupatia kiasi fulani cha pesa na utaweza kuinuka.
Naam, asante sana. Ungependa kuongeza kitu pengine Frederick kutokana na hilo, na pia ukimzungumzia huyu Kennedy wa Baba Dogo ambaye ameuliza atapata vipi mkopo? Mtu akikuuliza swali kama hilo utamwelekeza vipi? Kwa kifupi tu.
Mkopo kuna jinsi mingi ya kupata mkopo. Kuna hizi mobile apps, though si kwa biashara ile inataka ila ileti pesa kwa haraka, huwezi chukua mobile apps, lakini kama ni ile biashara inaleta pesa kila siku, unaweza chukua pesa mkopo kwa hizi mobile applications, wako na mkopo watakupatia. Pia ukiwa na security, kama hujajenga financial report yako vizuri na bank na uko na security kama ile title deed nini, unaweza peleka kwa benki wa convince. John ni binadamu. Mimi ukinikujia leo niambie, ndugu yangu, niko na logbook ya gari, nisaidie na 100,000, nitakupatia kama kuna hiyo kuaminiana. So hao ni binadamu, watakuelewa na hata nini. Na pia kuna philanthropist, though hiyo sasa ukia
Ndio unasema wishful thinking. Unasubiri tu ile siku mtu atataka kukusaidia.
Na kuna wale philanthropists
Unaendea.
wanataka kukuza hao vijana wadogo na biashara. Akiona biashara idea yako ni mzuri na pia iko kwa line yake ya biashara, anaweza kukukuza, anaweza kukupatia mtaji ili uweze kuinuka.
Naam, na wapo tu.
Na wapo.
Naam, nimejiri wakati ambapo ndo hapa fursa kila mmoja wenu kutoa kauli yake ya mwisho mwisho ili tumalize. Pengine nianze na Simon. Tukimalizia, sijui una kauli gani ya mwisho ya kusema kuhusiana na mada yetu ya leo.
Kuhusiana na mada yetu ya leo kwa ajira kwa vijana na kuweza kujikimu kibiashara ni kwamba vile tulivyoongea hapa ni lazima mtu ajitahidi na biashara huanza polepole. Vile unavyopanda mbegu kwa shamba, kwa ardhi, unailea, unaikuza, unaimwagia maji, kila kitu huanza polepole ndio ili ijikimu, ikiwe kubwa, ikiwe mti inaweza toa matunda. Lazima waelewe kila levels yenye mtu ako kwa biashara. Na namba ya tena kitu inaweza ongezea pia hapo ni kwamba lazima pia mtu aelewe biashara yake. Biashara yake ina mahitaji gani? Kabla wewe ujue unahitaji nini kuweka kwa biashara yako, lazima understand, ujifanyie SWOT analysis vile mwenzangu alikuwa anasema, biashara yangu ina mahitaji gani? Saa zingine unaweza pata, saa zingine wewe ndio risk ya biashara yako, unakula kuliko biashara. Inafanyika mingi kwa biashara.
Asante, asante sana. Moses, sijui una mtazamo gani na pia unaweza kutueleza katika wavuti wenyu tuwapataje wapo mtu angependa kupata yale mafunzo ya biashara.
Asante. Kwangu la mwisho ni kuambia watazamaji wetu, jambo moja ambao personally nimeona na naweza washauri ni watafute mtu ambaye ako kwa hiyo sekta wanataka kuingia, awashauri na wapee maarifa ya wanahitaji kuingia, na hapo wataweza kujikinga kwa zile challenges wanaweza pata kwa sababu ya kukosa hiyo information. For Business Incubation Africa utatupata on our website Business Incubation Africa and on Facebook Business Incubation House.
Naam, asante sana.
Asante.
Frederick.
Mimi wasia wangu ni kwamba binadamu siku hizi value imepotea katika ubinadamu. Ubinadamu umetuacha, wanasema ubinadamu umetuacha ikaendea wanyama. Kwa hivyo na unyama ukatuingia.
Na unyama ukatuingia.
Kwa hivyo mtu anapotaka kununua kitu anatafuta ile ubinadamu kwako, kutoka kwako. Kama uko na hizo value, uko na integrity na uko na ethics, acha nikwambie, utauzia mtu hii maji kama alikuwa ameuziwa na mwingine shilingi 10, wewe utamuuzia 100 na atanunua, kwa sababu kuna ile kuaminiana. So wakati unapoanza biashara, jaribu kuuza ethics, jaribu kuuza integrity, jaribu kuuza value of yourself na utaendelea. Sisi tunafanya kazi Pro Team Movers Kenya. Website yetu ni proteammovers.co.ke. Katika Facebook tunajiita Pro Team Movers Kenya.co.ke, Twitter pia @moverskenya. Tunahamisha Kila kitu.
Mnahamisha na watu pia kwa hiari yao, lakini
Kwa hiari ile hatutumii peke yake ni baiskeli na mkokoteni.
Sawa, asante. Mwisho kabisa, Maina.
La ziada ni kwamba milango ya biashara ni wazi. Biashara ni kiwango, ni jambo ambalo halijafungika. Kuna biashara mingi sana utaweza kule ng'ambo, kutuma bidhaa kule ng'ambo, na sisi kama Young Line Clearing and Forwarding tuko na mwito wa kusaidia yeyote yule ambaye ako na hamu ya kutuma bidhaa zake kule ng'ambo kwa kumpatia mawaidha bure bilashi. Hatulipishi chochote, tuko tayari kusaidia ili uweze kujikuza na kujiimarisha katika maisha yako, kwa sababu ukiuza bidhaa hapa Kenya na uuze bidhaa kule ng'ambo, kule ng'ambo kuna faida maradufu mara tatu, kiasi cha kwamba mwenyewe utafaidika na utaona faida yenyewe. Tuko pale Jomo Kenyatta International Airport, tunajiita Young Line Clearing and Forwarding, na utaweza kutupata katika younglinekenya.com. Ukifika pale utatupata, tukakuongelesha na tutakusaidia sana katika clearing and forwarding katika vitu zako ambazo ungetaka kutuma kule ng'ambo. Asanteni.
Naam, asante sana. Huyo ni John Maina. Hujasema kitu?
Yeah.
Sekunde 10.
Yeah.
Sawa.
Kwa majina naitwa Simon Oriko, tuna run company called Sasimians Fashion. Tunahudumia wanaume kwa mavazi, tunafanya suti za harusi na za kibinafsi.
Naam, asante sana.
Tunapatikana kwa Facebook kama Sasimians Fashion na kwa Instagram kama Sasimians Fashion, Sasimians Suits.
Naam, asante sana.